Waathirika wa kashfa ya damu yenye maambukizi nchini Uingereza, ambapo makumi ya maelfu ya watu waliambukizwa damu au bidhaa za damu zilizokuwa na uchafu zilizotolewa na huduma ya afya ya umma, wataanza kupokea malipo yao ya mwisho ya fidia mwaka huu, serikali ya nchi hiyo imesema. Maafisa walitangaza mipango ya fidia Jumanne iliyopita, siku moja baada ya kuchapishwa kwa ripoti iliyosema kuwa watumishi wa umma na madaktari waliwaweka wagonjwa kwenye hatari zisizokubalika kwa kuwapa damu au bidhaa za damu zilizo na virusi vya HIV au hepatitis kutoka miaka 1970 hadi mapema miaka 1990. Kashfa hiyo inaonekana kama janga la mauaji zaidi katika historia ya huduma ya kitaifa ya afya inayosimamiwa na serikali ya Uingereza tangia ilipoanzishwa mwaka 1948. Waziri Mkuu Rishi Sunak Jumatatu iliyopita aliomba radhi kutokana na kashfa hiyo. Ripoti hiyo ilisema serikali mfululizo za Uingereza zilikataa kukubali makosa na zilijaribu kuficha kashfa hiyo, ambapo inakadiriwa kuwa watu 3,000 walikufa baada ya kupokea damu au bidhaa za damu zilizochafu. Kwa jumla, ripoti ilisema takriban watu 30,000 waliambukizwa virusi vya HIV au hepatitis C, aina ya maambukizi ya ini katika kipindi hicho. Waathiriwa wanaohitaji malipo kwa dharura zaidi watapokea malipo ya ziada ya pound 210,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 658 za Tanzania ndani ya siku 90 kabla ya kuanzishwa kwa mpango kamili wa malipo. Pia marafiki na familia waliowatunza wale walioambukizwa watastahili kudai fidia. Mamlaka ilitoa malipo ya awali ya pound 100,000 kwa kila manusura na mwenzi aliyefiwa mwaka 2022. Jumla ya fidia inaripotiwa kuwa zaidi ya pound bilioni 10, takriban shilingi trilioni 31.1 za Kitanzania. Sasa kuhusu SKENDO hii kwa urefu zaidi, huyu hapa Ali Masubi ambaye anaelezea kilichotokea na hii damu ilipatikana vipi na ikawaje ikawa na maambukizi haya ambayo yamesababisha madhara makubwa sana kwa watu mbalimbali huko Uingereza.
Hivi unaweza ukafikiria ni maumivu kiasi gani pale ambapo unampoteza mpendwa wako aliyekuwa akiumwa au akipata matibabu katika kituo fulani cha hospitali katika sekta ya afya kwa sababu tu ya uzembe wa watumishi au kwa uzembe wa mifumo ya afya. Ni maumivu kiasi gani kwako au kwa yule mgonjwa ambaye unakuwa umemsimamia ili aweze kupata hayo matibabu. Sasa hali kama hii ilitokea huko nchini Uingereza ambapo tarehe 20 kwa miaka hii yote ndio inathibitika kwamba ilifanyika uzembe mkubwa sana ambao umegharimu maisha, umesababisha maumivu makubwa kwa watu. Ni nini basi kilichotokea au ni kipi kilichopelekea mpaka uzembe huu ukafanyika? Tukio hili limepewa jina kubwa sana na jina hili ni kashfa ya damu isiyokuwa salama ya Uingereza. Mnamo miaka 1970 mpaka 1985 nchini Uingereza kulikuwepo kuna makundi ambayo yalipewa damu ambayo haikuwa salama, na damu hiyo ambayo haikuwa salama, baadhi sasa ya damu hiyo ilitokea nchini Marekani. Sasa ilikuwaje wakapewa damu ambayo sio salama? Kulikuwa kuna makundi matatu ambayo yalikuwa yana uhitaji wa damu, na kundi la kwanza ni wagonjwa wenye hemophilia. Tarudi kuwaelezea vizuri, lakini kundi la pili ni wagonjwa wenye uhitaji wa damu ya haraka kama vile wale wamama ambao au wagonjwa wa surgery, yani wagonjwa wa surgery wote ambao wanakuwa wanafanyiwa operations, tunafahamu kwamba wana uhitaji wa damu wa haraka na uhitaji mkubwa wa damu. Lakini pia kunakuwa kuna wale ambao wanakuwa wameumwa au wale wanaumwa wana uhitaji wa damu, wanahitaji kuongezewa damu, wana upungufu wa damu. Lakini mbali na hapo kuna wale ambao wanakuwa wamepata ajali, wanahitaji kuongezewa damu. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa makundi mawili ambayo yalikuwa yanahitaji kuongezewa damu. Lakini sasa nini ambacho kilitokea mpaka wakawa wamefikia hapa? Kabla sijakufikisha huko, nataka nikuelezee kidogo huu ugonjwa ambao wa hemophilia nilioutaja hapa, na inakuwaje kwamba mtu mwenye hii hemophilia anahitaji kuongezewa damu. Hemophilia ni ugonjwa ambao mtu akiwa nao damu inashindwa kuganda. Ni ugonjwa ambao unatokana na nasaba. Unatokana na nasaba kiaje? Binadamu ana Chromosome, yani makundi ya vinasaba, nikiweka kwa lugha nyepesi, ana makundi ya vinasaba 46 ambazo ni sawasawa na pea 23. Kwa sababu makundi haya yanakaa mawili mawili na kila moja linakuwa limetoka kwa baba. Sasa katika haya makundi 23, makundi 22 hayo tuyaache, lakini tuangalie ili kundi la mwisho ambalo ndo lina hii pea ya mwisho, ambayo hii pea ya mwisho ndo inapelekea yatimie makundi 23, yani zitimie pea 23. Hii pea ya mwisho tunasema ni pea ya jinsia, yani sex chromosome. Sasa hii pea ya mwisho ni pea ambayo inakuwa kwa mwanaume ni X na Y, yani kunakuwa kuna chromosome ya kike na kunakuwa kuna chromosome ya kiume. Moja ya kike X ameipata mwanaume, anakuwa ameipata kwa mama, na moja Y anakuwa ameipata kwa baba. Lakini kwa mwanamke yeye anakuwa na X na X, yani zote zinakuwa ni X na X. Ina maana vile vile X moja alipata kwa baba, X moja alipata kwa mama. Hili ni somo la vinasaba. Siku tutakayokuwa tumepata fursa na wasaa hapa SnS nitalielezea kiundani zaidi. Lakini sasa mtu anaumwaje hemophilia? Mtu anaumwa hemophilia pale ambapo katika ile X, na wengi wanaumwa hizi, ni rahisi zaidi wanaume kuumwa, asilimia kubwa sana zaidi ya 90 wanaumwa hemophilia ni wanaume. Kwa nini? Kwa sababu ile X na Y ambazo mwanaume anakuwa nazo, Y tunasema huwa ni ndogo kuliko X. Sasa hemophilia huwa X ndo inakuja na huu ugonjwa, na kama X itakuja na huu ugonjwa wa hemophilia, yani kunakuwa kuna vinasaba vya huu ugonjwa kwenye hiyo chromosome ya mwanamke, ambapo vinasaba hivi sasa kwenye hii chromosome ya mwanamke, vinasaba hivi vile ambavyo vinakuwa tunasema kama huyu mtoto atakuwa navyo, mtoto wa kiume kutoka kwa mama, kinachokuwa kinatokea sasa atakuwa navyo EX imetokea kwa mama bila shaka, ina maana kitakachompelekea sasa huyu mtoto ataumwa ugonjwa wa hemophilia. Kama nilivyosema kwamba ni ugonjwa ambao unakuwa kwenye X. Kwa hiyo kwa mwanaume una X na Y, X inakuwa imetokea kwa mama. Kwa hiyo baada ya kuwa X imetokea kwa mama, inamaanisha mwanaume ataumwa huu ugonjwa. Kwa hiyo kwa mwanaume ni rahisi zaidi, yani ni X tu moja ikiwa nao mtu ataupata ugonjwa. Lakini kwa nini kwa mwanamke ni vigumu kupata ugonjwa? Kwa sababu moja, kwa mwanamke yeye anakuwa na X na X nyingine. Kwa hiyo sasa ni ngumu sana ili aupate ugonjwa, labda kama itatokea X na X zote zitakuwa na huu ugonjwa, yani X ya kwanza ambayo imetoka kwa baba iwe na huu ugonjwa, na X ya pili ambayo ya huyo mama iwe na huu ugonjwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kifupi tu kabisa kwamba hii X kwa mwanamke ambayo mwanamke anakuwa na huu ugonjwa ambao kwa mwanaume sasa tunasema X na Y. Sasa hii X kwa mwanaume ambao ndio anakuwa nayo ameitoa kwa mama, huwa huu ugonjwa wake ambao inao huwa hemophilia, yani hizi genes za ugonjwa zinakuwa ni dominant, kwa hiyo zitaonekana. Nadhani kwa kuelezea hivyo kifupi watu watakuwa wamenielewa vizuri. Na hii sasa nadhani kwa wale ambao wanasoma wako O level, hii nimeongelea kitu ambacho ni muhimu sana kwa wao. Kwa hiyo hii ndio hemophilia, ugonjwa ambao mtu anakuwa ameupata. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa ameupata, damu inakuwa inashindwa kuganda. Damu inashindwa kuganda kwa sababu anakuwa hana protini. Kunakuwa kuna protini muhimu ambazo zinatakiwa kuzalishwa kwa ajili ya hizi damu kuganda, zinakosekana. Kwa hiyo kama akipata mchubuko kidogo, kama akiumia kidogo, damu inashindwa kuganda. Kwa hiyo anaweza akaweza akatoka damu mpaka akafariki. Hii ndio ugonjwa wa hemophilia. Na kidogo tu labda niseme kunakuwa kuna protini muhimu sana zinazotakiwa ili damu iweze kuganda. Protini ziko mbalimbali. Kuna protini kama vile thrombin, kuna protini kama vile fibrinogen, kuna protini kama vile thromboplastin, kuna factor 7, kuna factor 8 ambao ukikosa hii unapata hemophilia A, kuna factor 9 ambao ukikosa unapata hemophilia B, lakini kuna vitamin K, kuna heparin cofactor, kwa hiyo ni cofactor. Kwa hiyo kuna, kama nilivyosema, kuna protini nyingi, lakini hizi mbili sasa, hii factor 8 na hii factor 9, mtu anavozikosa hizi ndo anapata hii hemophilia. Kwa mpaka hapo haya maelezo mafupi watu watakuwa wamenielewa vizuri kuhusu ugonjwa huu wa hemophilia. Sasa watu ambao walikuwa wanaumwa huu ugonjwa walikuwa wanahitaji matibabu waweze kuwekewa sasa hivi vitu ambavyo wanavikosa, na vilikuwa vinawekwa kwa mfumo gani? Vilikuwa vinapatikana kutokana na damu, na hii damu inachakatwa na kuweza kupata yale majimaji yake, yani plasma, kwa sababu damu inakuwa ina vitu vingi, ina majimaji yale ambayo ndo yana asilimia kubwa, lakini inakuwa inabaki na plasma, ambapo ile plasma sasa yenyewe ina rangi yake, kwa sababu zile chembe chembe hai nyekundu ndo zinafanya damu ionekane nyekundu. Sasa zikitoka zile ikabaki plasma tu, plasma inakuwa ina rangi yake. Sasa hii plasma ilikuwa inapatikana katika mfumo ambao sio salama, ambao kwa miaka hiyo sasa nchini Uingereza hii damu ilivyokuwa inapatikana, Uingereza walikuwa hawana mifumo ya uzalishaji wa damu ya kutosha, na huu uzalishaji ulitokana na serikali ilikuwa haijawekeza sana, kwa hiyo damu hii ilitokea Marekani. Sasa kule Marekani kulikuwepo yani Uingereza tunasema iliimport damu hii, ambapo makampuni yalitumika. Kuna baadhi ya makampuni ambayo yalitumika, naweza nikayataja hapa. Kulikuwepo kuna makampuni kama vile Alpha, kampuni ambayo ilikuwa inajulikana kama vile Alpha Therapeutic Corporation, lakini kulikuwepo kuna Baxter Corporation, kulikuwepo kuna Bayer Corporation, lakini kulikuwepo kuna Institute Merieux ambayo hii kwa sasa hivi imebadilishwa ikawa inaitwa Rhône Poulenc. Sasa haya ndiyo makampuni yaliyohusika katika uingizaji wa aina hii ya matibabu nchini Uingereza kipindi hicho. Sasa naweza pia nikarudi kwenye maelezo yangu makuu. Sasa nchini Marekani damu ilipatikanaje? Damu hii ilipatikana katika njia za ulipaji wa wachangiaji, yani wachangiaji walikuwa wanalipwa, wale donors wa damu walikuwa wanalipwa. Lakini sasa katika hawa ambao walikuwa wanalipwa, kulikuwepo kuna wale ambao damu yao ilikuwa sio salama. Kulikuwepo kuna damu ilichukuliwa inasemekana kwa wafungwa, lakini pia kulikuwepo kuna wale watumiaji wa mihadarati, lakini pia kulikuwa kuna wahuni, kulikuwepo kuna vibaka. Yani damu ilikuwa inachukuliwa katika njia sio salama, inamaanisha pia ilikuwa haijapimwa. Sasa bachi moja ya dawa hii, yani kundi moja lile batch la dawa lilikopo lina dawa takriban 60,000. Yani lina hizi plasma takriban 60,000, na ilichukua tu katika hiyo batch ili iharibike hizi dawa hizi, yani ilitakiwa ipatikane tu, akipatikana walau mtu mmoja. Yani nimesema batch ilikopo ina batch moja ina dawa takriban 60,000. Sasa akipatikana walau mchangiaji mmoja tu ameathirika, anaharibu zile 60,000 zote zinakuwa zina virusi, ambavyo virusi vinavyosemwa hapa ni virusi vya HIV, yani virusi vya ukimwi, lakini pia na pamoja na virusi vya hepatitis C, yani homa ya ini. Hivi ndo virusi ambavyo vilikuwa vimefanya hii damu isiwe salama kwa ajili ya kuweza kuwawekea hawa wagonjwa. Sasa hii damu baada ya kuwa imeletwa na kuwa watu wanawekewa kipindi chote hicho, inasemekana takriban watu 30,000 waliambukizwa huu ugonjwa. Watu takriban 30,000 waliambukizwa haya magonjwa. Kama nilivyosema, aina kubwa sana ni hawa walikuwa na huu ugonjwa wa hepatitis ambao nimeuelezea kwa mapana na marefu. Sasa hawa ambao waliumwa huu ugonjwa, katika hao wote ambao walipewa hii damu, takriban 30,000 waliambukizwa. Ina maana wapo ambao walibahatika wakawa wanakuwa salama, lakini zaidi ya 30,000 waliambukizwa, ambao katika hawa 30,000 zaidi ya 3,000 walipoteza maisha, yani walifariki muda michache baadaye, na wengine wameendelea kufariki. Sasa hii ilikuwa ni sakata kubwa sana nchini Uingereza, sakata kubwa sana, na kwa muda wote huu mpaka leo inakuja kutoka hii ripoti Mei 20 mwaka 2024, hii nasema hizi siku chache nyuma. Miaka yote hii kulikopo kuna uzembe mkubwa sana ulifanyika mpaka kufikia hapa, ambao ripoti hii inasema uzembe huu ungeepukika, lakini badala yake hata baada ya kuwa yametokea haya, mataasisi au watu waliohusika na haya, ikiwemo madaktari, ikiwemo serikali, lakini ikiwemo pia NHS ambao ndo taasisi ya afya ya taifa ya Uingereza, nao pia waliamua kufanya cover up, yani walificha, waliteketeza documents, waliteketeza mafaili yote, walificha yani kila kitu kinachohusiana na hichi, hawakutaka kuwajibika. Kwa hiyo sasa watu wameteseka, watu wamepoteza maisha, Watu kama nilivyosema wamepoteza maisha. Hawa ambao walikuwa wanaumwa kama hivyo nimetaja idadi yao, pasina kuwa na majibu yoyote, hawakupewa majibu yoyote mpaka pale ambapo ilifika mwaka 2017 ndio kwa mara ya kwanza waziri mkuu wa wakati huo Theresa May akawa ametoa oda kwamba ifanyike uchunguzi wa kijamii kuhusu kufuatilia ili jambo liliendaje, ambalo ndo majibu yake haya yamekuja. Ripoti ya mwisho imetolewa tarehe 20 Mei 2024. Lakini baada ya hapo pia tunaona kwamba imechukua muda wote mpaka David Cameron ndio anakuja kuomba wakati yuko waziri mkuu wa Uingereza, ndio akaja akaomba msamaha kwa niaba ya viongozi, yani kwa niaba ya serikali ya Uingereza. Kwa hiyo ni uzembe mkubwa sana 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 uliotokea, umegharimu maisha ya watu, umepelekea watu kuumia, umepelekea watu kufariki. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Watu kama nilivyosema wamepata virusi vya ukimwi, wengine wamepata homa ya ini, ambayo yote hayo virusi vya ukimwi ni ugonjwa hatari. Homa ya ini pia ni ugonjwa hatari na wenyewe sana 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 sana, kwa sababu ni ugonjwa ambao naweza tu nikasema homa ya ini na virusi vya ukimwi vinasababishwa na jamii moja, virusi tofauti namna vinavyofanya kazi, lakini jamii moja, yani retroviruses, virusi jamii ya retroviruses. Kwa hiyo hii ndio SKENDO au kashfa kubwa ya maambukizi ya damu sio salama ambayo nilikuwa nakusimulia. Langu jina ni Ali Masubi.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.